Yaani mke wangu, tokea urudi huko mjini, mambo yanaonekana hayako vizuri kabisa kwa upande wako. Ulikutana na nini ama uliangukiwa na nini? Manake unavyo shangaa shangaa, mimi nashindwa kukuelewa. Kuna shida gani? Lorenzo ulimkuta ni mgonjwa eh? Ama ulifukuzwa huko na watoto? Manake ninavyokujua ulivyo na kimdomo hicho kimdomo, sikuta ulitoka hapo ukaenda kuwanyosha wale watoto, ukawaonyesha kwamba wewe sasa ni machino wa huko kijijini eh? Manake huko kama yani nikikuangalia sikuelewi elewi.
Sasa utanielewaje wakati we mwenyewe hujielewi? Hmm? Hujielewi kama huyo mtoto wako, kwa sababu nimefika huko mjini nikafikiria labda mtoto wako kuna mahali anakaa, sasa anafanya kazi kama anavyotudanganyaga. Nilipofika kule, kumbe analelewa na mwanamke. Sasa hivi anasafisha vyombo, anapiga deki, anafua hizo nguo za huyo mwanamke wake. Yaani ukimwambia kitu Lorenzo amekuwa kama taira asiyejielewa. Hmm? Utasema sasa huyo ni mtoto ambaye uko naye. Hebu nikuulize wewe, umeshawahi hata kumpigia simu kijana wako ukamuuliza huko aliko anaendelea vipi? Kwa sababu mateso anayopitia, Lorenzo atakuwa kichaa, yaani atakuwa ni kichaa kabisa.
Sasa mke wangu, kama ni mapenzi yao, kama Lorenzo ameamua kuosha vyombo kwa mapenzi yao, wewe kinachokufanya uingilie ni nini? Wewe si uendelee na shughuli zako. Sasa umerudi hapa kijijini ufanye kazi nyingine na ujue kulima na bustani. Wacha kuwa sumbua sumbua watoto, kwa sababu najua wewe utakuwa umekaa unaongea, yani kama mwalimu wa chekechea, sasa unawaelekeza watoto ha? Wacha watoto waenjoy maisha yao bwana. So una kazi ya kuwapigia pigia kelele kama vile sijui nini vile, kama kengele.
Hivi Florist, uliwahi kunielewa kweli? Haujawahi kunielewa hata siku moja. Sasa utajuaje hili la mtoto wangu? Hebu niachie mimi. Mimi ndo mama ambaye nina uchungu, najua ni namna gani ambavyo mtoto wangu anateseka. Wewe haujui hapa kuna mapenzi na hapa kuna kutumikishwa. Lorenzo hana kazi, yaani amekaa pale kama goi goi, yaani anatoa macho tu, yaani anatumwa huku, yaani yeye ndo kijaa kazi. Sasa yule mke wake akae hapo anyoshe miguu, aweke miguu juu, akapake na tukucha, sijui wanapaka nini zile za kufichaficha kucha ambazo zimeoza, wanapaka na makeup na nini, hawezi hata kufanya kazi. Lorenzo ndo kazi kila siku ana kazi ya kufa, yaani acha kabisa, yaani ya uwe, yaani nikikueleza sijui hata yaani hata sielewi nisemeje, nimevurugikiwa kwa kweli.
Binti yangu, leo naona umekuja unataka kuona jinsi dad anavyofanya kazi na ndugu zako hapa ofisini, na ama umekuja una tatizo ama ile pesa ambayo nilikuwekea haijakutosha, hmm? Manake ulivyokuja binti yangu, sijazoea kukuona hapa ofisini. Most of the time nakukuta umekaa nyumbani, you are just watching your movies na kuenjoy other stuffs, lakini mambo ya ofisini sio mambo yako, hmm? Niambie basi, leo umekuja kufanya nini?
Dad, leo nimekuja tofauti. Nataka niwe nafanya kazi hapa. Nimechoka kukaa nyumbani, unajua since umewaondoa kina shangazi pale. Nyumbani pamekuwa na upweke, yani siwezi kuishi vizuri. Na by the way, yani nakaa nimechoka, nalala sana baada ya kuangalia movie, sina mtu wa kupiga naye story. So dad, nimeamua na mimi nataka nije nifanye kazi hapa ofisini.
Sharon, tell me the truth. Kuna mtu ambaye amekufosi akakwambia mwanangu uje ufanye kazi hapa ofisini? Kwa sababu mimi sijawahi kukufosi na kukutaka uje ufanye kazi, na niko happy kabisa kwa hilo, kwa sababu kila mtoto ana namna yake ya kuweza kufikiria na kuchukulia mambo. Sasa kama kuna mtu ambaye amekufosi akakuleta uje ufanye kazi hapa ofisini, ina maana kwamba utaniharibia kazi, na mimi sitoruhusu hilo, kwa sababu nakujua mwanangu, unaweza ukakaa hapo ukaanza kuwasumbua watu, you know, this office is for my dad. Kwa hiyo mimi naweza nikafanya chochote kile ambacho nataka, kitu ambacho I won't allow it, na unanijua. Na by the moment ambao napata hasira, unajua kabisa naweza nikafanya kitu chochote ambacho wewe mwenyewe hautokifurahia. Sharon, are you sure sweetheart? Kabla sija kuajiri katika hii kampuni na kabla tujaribu mahusiano yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi nakujua binti yangu. Kwa hiyo niambie mapema.
Dad, mbona mimi hauniamini like vile ambavyo unamwamini Marco na Sara? Mbona wao umewaajiri hapa ofisini? Ina maana wao hawafanyi vitu ambavyo wanataka kwa sababu umewaajiri. Dad, I told you sijafosiwa na mtu, nimeamua kuja hapa ofisini ili niweze kufanya kazi, na lengo ni kufanya kazi dad. Kwa hiyo dad, mimi usinichukulie vibaya eti kwa sababu nimekuja hapa labda kuna mtu kanituma. No, na wala siwezi kufanya kitu chochote kibaya. We niache mimi nifanye kazi.
Sharon, mimi nawajua watoto wangu wote, tena nawajua vizuri.
Huwezi ukajilinganisha na Marco. Marco, he is very mature na anafanya kazi zake vizuri na anajituma na anaelewa vitu vingi, lakini wewe Sharon, a lot of things ambazo unajua ni zile za beautician. Sasa kwa nini usibaki kwenye beautician? Okay, to make the story short, nitamwita dada yako na atakuelekeza kuhusiana na hii kampuni na kazi ambazo anaweza akakupa kwa wakati huu. Ukiqualify, tutakupeleka level nyingine, tutakupatia kitengo. Alright?
Kwani dad, mbona hujanipa kaka Marco anielekeze? Kwa nini Sara? Mimi sitaki kuelekezwa na Sara. Nataka nichague mtu wa kunielekeza.
Sharon, nahisi umesahau my daughter. Hii ni ofisi yangu. Hapa ni kama boss na sio kama baba yako ambaye umenizoea kule nyumbani. Kwa hiyo hii ofisi ina taratibu zake. Sara ndo ambaye huwa anaelekeza watu, na kama hauhitaji unaweza ukarudi nyumbani ukaangalia movie. By the moment ambayo unahitaji utakuja hapa ofisini tuweze kuzungumza lugha nyingine. Wacha nikafanye kazi. Take care my daughter, na uwe na siku njema.
Shangazi, nilikumisi, yani nilikumisi kweli kweli shangazi. Bora umekuja. Shangazi umeleta chocolate. Na biskuti tuongezee, baba naye kaleta za Ulaya. Shangazi, babangu kanenepa kama nini. Nafurahi kumwona baba yangu. Nilikuwa sijamwona muda mrefu sana shangazi. Yani nimefurahi. Sijui kama nimeleta chocolate ama sijaleta. Hebu tubunie. Nimeleta sijaleta? Ah, nimeleta bwana. Nakujua chakulia, manake unaweza ukalia dunia mpaka ikashuka. Kisa chocolate, kisa biskuti. Utakuja kuharibu hivyo vinjino wewe, alafu itakuwa tatizo baadaye. Utachekaje sasa kama kibogoyo vile. Yeah! Shangazi yangu kaleta chocolate. Njoo muone shangazi yangu alivyo mzuri. Ana maipsi shangazi yangu jamani, Chantel. Nakupenda shangazi yangu. Mi sikupendi lakini nakupenda kidogo na ndio maana nimekuja kukuona. Niambie, leo nimekuletea mgeni mzuri. Utamwona baadaye. Nakupenda. Usije ukalia bure manake nakujua chakulia unalia wewe. Yaani we mtoto unalia. Ungekuwa unapewa tuzo kwa kulia, mwanangu ungeshinda. Nakupenda mama, nimekuletea vitu vyako vyote ambavyo unavipenda shangazi yangu. Asante shangazi, mi najua unanipenda. Ehe, mgeni gani ambaye umekuja naye? Nimebunia Rebeka. So Rebeka, Mama Sara atakuwepo, umekuja naye. Yuko wapi Mama Sara jamani? Mama Sara. Ehe, Lorenzo, umeamuaje? Hapo unaponiona mimi unajua kabisa siwezi kupata mtoto. Kama unaamua unaondoka sasa hivi katika maisha yangu, ni bora uondoke mapema. Najua nitasikitika, najua nitapata uchungu, najua nitalia, lakini nitapona na niweze kukabiliana na hii changamoto yangu. Lakini usibaki katika maisha yangu alafu katika kipindi ambacho nakuhitaji uje uondoke katika maisha yangu. Sitokuruhusu ufanye hivyo na sitokuruhusu unichezee kiasi hicho, na unanijua vizuri. Kwa hiyo amua wewe unatakaje, kwa sababu umeshajua mbivu na mbichi. Na miongoni mwa mimba ambazo tulikuwa tunatoa ni pamoja na mimba zako. Achana na hizo za nyuma, ni pamoja na mimba zako. Ulikuwa hauko tayari kuweza kulea huyo mtoto. Tungepataje sasa mtoto? Wewe mwenyewe ndo hivyo Lorenzo, kazi hauna. Kwa hiyo niambie, wewe unaamuaje?
Gifti, kama unavyojua mimi sina mahali popote pa kwenda, na wewe ndo mtu ambaye nimekuzoea. Kwa hiyo siwezi kuondoka katika maisha yako. Mimi nimeshakubaliana na hiyo changamoto yako. Hey, ama basi tutatafuta mtoto tuweze kumlea, tukamchukua kituo cha watoto yatima, tumlee awe ni mtoto wetu. Hapo unaonaje wewe?
Kama unafikia uamuzi huo Lorenzo, mimi sioni shida kabisa, lakini baadaye usije ukanigeuka chonde chonde. Hey, utanibeba sijui na mbeleko gani Lorenzo. Hiyo mbeleko ambayo utaibeba nakwambia na isikatike, ukae ugangamale hivyo hivyo kwa mapenzi, na sio kuwa yaani uko na mimi kwa sababu unanionea huruma ama unanifanyia msaada. Hakuna msaada ambao unanifanyia.
Yaani huku ndani kwa huyu mama ukikaa ni lazima uanze kuimba mapambio. Unajua mapambio yanasaidia kwa sababu huyu mama Tyson akinikamata akaninyonga, yaani dunia yangu imeisha. Wacha niimbe mapambio, yawezekana Mungu akanisaidia na akapigana vita kwa ajili yangu. Kwa Kwa sababu huyu mama yani atanikata hii kichwa, na hii kichwa akiondokana haya makofi tu, amenipiga makofi matatu, lakini hapa nilipo yani kichwa kinagonga kama mnara wa saa, yani kinagonga kinagonga kinagonga, kuna wakati kinagonga mpaka mimi mwenyewe najiuliza, jamani, hili lilikuwa ni kofi ama alikuwa ameshika na jiwe mkononi? Wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana, wa milele milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana, njoo niokoe, nimeshikwa na Mama Tyson. Ukinitoa katika shida hizi utakuwa umeniokoa. Nimeingia choo cha kike na nguo zangu. Aisa, mama Tyson, yaani huyu mama atanimaliza, atanimega haya macho. Hey, hey, hey.
Mamdogo, hebu niambie, yule mzungu ana pesa? Kwa sababu nimekuja kukuuliza kama ule mzungu ana pesa. Mamdogo, na mimi nigaie kidogo kama vile msukule alivyokugaia kidogo. We mamdogo, eh? Manake mpaka umepiga magunboot. Mamdogo ukapiga hilo lisuruale fukufuku lilopiga lina mamifuko kila mahali. Mamdogo, yaonekana huko umeficha pesa bwana. Mamdogo, niambie basi kama umepewa pesa na mimi unigaie. Yaani we Rebeka, aliyekuloga amekufa, nakwambia amekufa. Na siku huyo mtu akifufuka, yaani wewe mwenyewe utakuwa umekufa, kwa sababu wewe hauna akili. Yaani mimi nikugaie, eh? Hata kama nimepewa pesa ndo nikugaie wewe, kigeugeu mkubwa. Yaani umeona kitu pekee cha kwenda kufanya ni kwenda kukaa karibu na hao ambao wamenigeuka mimi, eh? Wewe si ndo maisha ambayo umechagua? Haya, hapo kwa kina Dorian hawakupi pesa, eh? Naona tu unatanga na nje unakuwa unanifuata unanifuata unanifuatia nini? Hata kama ndio nimevaa suruali kubwa kubwa, ndio nimeweka pesa. Unataka ni za kwako? Ni za kwako nakuuliza? Hebu peleka ujinga huko. Mwangalie mbingiri wewe. Mamdogo, punguza hasira bwana. Unaonekana hauna pesa, kwa sababu mamdogo ungekuwa na pesa, yaani usingenipigia kelele hivi. Wenye pesa wapigi kelele, yaani mamdogo, wenye pesa wanatoa tu, yaani wanatoa. Wewe unamjua shangazi Kipuso, yaani anatoa tu. Rebeka kachukue vitumbua, Rebeka kachukue mandazi, Rebeka sijui katengeneze nywele, eh? Yaani we hauna pesa mamdogo, labda kitu ambacho unacho mamdogo ni hilo suruali ambalo umevaa. Hilo naweza nikaamini unalo kwa sababu si umelivaa bwana, eh? Mamdogo nakwambia, cheki, ngoja nikwambie, hizo mvi zinavyokutoka mamdogo, yaani ni za kasi, yaani zinaonekana kabisa mamdogo, we bado kijana unatoka na mvi hivyo, una mawazo mengi. Wacha mimi niende nyumbani, nimejua nakuja kuongea na mamangu mdogo, unipe hata technique, kumbe na we mwenyewe bure kabisa. Nikuulize sasa, kama walikuwa wana pesa, wewe unanifuatia nini? Unanifuatia nini nikuulize, eh? Si ungeniacha? Unakuja unanifuata, unaanza kuniuliza mzungu pesa nini? Wewe unataka kuniteka? Unataka kuniteka nakwambia. Mimi nimeshakwambia mimi na wewe sio ndugu. Unakuwa unanifuata kila siku nirudie sentensi hiyo hiyo. Wewe. Eh? Unakumbuka mwenzako Rina? Unamkumbuka? Sasa angalia sikukute ya Rina na ya sikukute ya ule mzungu ambaye unasema ni mzungu boribocha yuko kule nyumbani, kwa sababu nitakupandua, nitabandua hizo nywele tena, nitazibandua kweli kweli.
Andre, amna kitu umegundua kuhusiana na huyu mchumba wako mpya, eh? Mimi nahisi sio ambaye anakudanganya, sio dereva taxi yule, kwa sababu nimeshamuona zaidi ya mara tatu, ana magari makali, ana magari yani nimemfuatilia nyuma nyuma. Wacha nikwambie, juzi wakati nimetoka Joseph Enterprise nikamfuata nyuma. He, hiyo ofisi ambayo nimemwona anaingia, sikufanikiwa kuingia ndani, lakini Andrea nakwambia ni zinga moja la ofisi. Hebu mchunguze, usikute anauza madawa ya kulevya ukaje ukafungwa. Kimbia rafiki yangu, yani timua vumbi. Akanikuta sasa katika viwanja vyangu. Si unajua kule naendaga nakaa najibaraguza mwenzangu, ukijifungia ndani unaweza hata usimpate yoyote. Wakati ofisi yenyewe hii naona watu wanaanza kunifungia milango. Marco mwenyewe sijampata, hakuna niliyempata hata mmoja. Nikaamua sasa nitoke nikapata hata moja mbili tatu huko nje, hata watu wanione. Lakini sasa nimefika kule, nikala bili, kumbe pale nilipokaa bei ni kubwa, nikashindwa kulipa. Si akatokea, si akalipa ile bili. Nakwambia nilikula zaidi ya shilingi 60,000. Mfukoni nina shilingi 20,000. Hey. Akanilipia yote bila hata kupepesa macho. Huyo ni mtu kweli ni dereva taxi? Yule sio dereva taxi, Andrea mwenzangu. Chunguza, chunguza, chunguza. Hey. Shauri yako, utakuja kufungwa. Yaani utafungwa kifungo cha maisha usipoangalia vizuri Andrea. Kwa sababu wewe unaendaga mkoko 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 mkoko. Yaani mtu akikwambia unamwamini 100% hata uchunguzi wala uangalii kitu chochote. Andrea, hebu angalia vizuri mwana. Angalia vizuri Andrea, kisikukute kitu. Ama Andrea, si uniachie mimi basi nimchunguze, eh? Nipe nafasi mimi niwe naye karibu niweze kumchunguza.
Najua ndio mimi na yeye yule kaka tulikuwa tunagombana sana, lakini sasa hivi mimi natamani kuwa naye karibu. Si unajua mimi ndo ambaye alinifuata wa kwanza.
Dada, umeongea hata kituo uweki. Wakati alivyokufuata wa kwanza ulimpa majibu gani? Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Nisikukute na mpenzi wangu. Mimi sasa hivi yule ni mpenzi wangu, awe muuza madawa ya kulevya, awe anasafirisha paka, awe anasafirisha binadamu, mimi sitaki kujua, lakini ninachojua nampenda, na hata kumchunguza nitamchunguza mimi mwenyewe taratibu. Usinipeleke mputa mputa, manake binti hata maneno ya kuongea hauna, unaongea yani kama cheriani, hata kituo uweke. Sasa sikiliza nikwambie Zamira, nakujua na ukinizunguka tu, ukinizunguka utanijua na utanibeba mgongoni, kwa sababu wewe ukishaona mtu ana vipesa pesa una kazi ya kumnusia nusia kama vile paka ananusia samaki.
Andrea, wewe utakuwa umenipokonya bwanangu. Yule ni bwanangu bwana. Ni Mungu aliniletea nakwambia. Sema tu kuna yani vijizabina zabina vilikuwa vinaniwekea ukuta, eh? Andrea mpaka akaja akaangukia mikononi mwako. Mimi nakwambia yule ni bwanangu. Yule Larry ni bwanangu kabisa, kwa sababu mtu wa kwanza kabisa kunifata ni mimi. Eh? Na sijui nani alimwambia aje na ile taxi mbovu. Mbona na magari mazuri hakuja na ile gari zuri akanibeba mimi Zamira jamani, nikatamba pale ofisini wakajua kwamba na mimi nina mume ambaye ana magari. Akaja na mkongocho. Unajua mkongocho? Yaani ukiangalia kwenye ile gari ukitizama kwa huko chini dada, yaani unaona lami inapepea namna hii. Mimi nilipanda taxi yake, sema tu ni bei rahisi, nikaweka miguu juu. Yaani nikawa naangalia nikasema hata hii city sije ikashuka huko chini ikashuka na hii gari. Maanake hiyo gari ndugu yangu ni mbovu kuliko maelezo. Kumbe ni tajiri. Sikiliza nikwambie Andrea, hapa tutauana. Tutauana, bora tu niachie mimi.
Wewe bwabwaja vile ambavyo unataka, lakini mimi na Larry ni mtu na mpenzi wake kwa sasa. Kwa hiyo wewe kama alikuja ukafunga milango, mimi kwangu alikuja nikafungua milango. Kwa hiyo wacha kunisumbua, na muda wa kukaa hapa na kusikiliza wala hata sina. Nenda katafute kitu kingine ufanye, ama katafute mtu mwingine udeti naye, lakini kwa Larry niachie, mi nampenda Larry wangu.